Mechi za awamu ya kwanza za ligi kuu ya mabingwa barani Afrika pamoja na shirikisho zimeshachezwa. Yanga wakicheza dhidi ya FC Rabat na Simba akicheza dhidi ya Petro de Atletico ya kule Angola. Tutaanza kwanza na mechi ya kwanza kabisa. Kwanza tusikimbie mbele kwanza.
Naam.
Bwana mchambuzi, habari za wakati huu?
Ase, habari ni njema mzee wangu, sijui kwa upande wako.
Mimi ni mzima kabisa.
Naam.
Wa afya kabisa.
Naam.
Hebu twende moja kwa moja, tuanze na Yanga.
Naam.
Yanga wamecheza kwanza, walihama uwanja wakaenda Zanzibar, wakachukua uwanja wa Amani.
Naam. Naam.
Wamecheza mechi yao ya kwanza dhidi ya FC Rabat, Waarabu wa kwanza kabisa, na Yanga amefanikiwa kutoka kifua mbele kwa kushinda goli moja, goli lilofungwa na Prince Dube katika kipindi cha pili. Sasa Yanga anasafiri mechi yake ya pili, anaenda Algeria kucheza na mabingwa Algeria JS Kabylie.
Yes.
Je, Yanga anatakiwa afanye nini? Anatakiwa kufanya kitu gani ili aweze kuchukua pointi 3 au na pointi 6 mkononi ambazo zitamweka katika mazingira mazuri ya kuvuka awamu hii ya makundi na kwenda katika awamu ya robo fainali?
Naam, of course tunasema kwamba michuano kama hii ya Champions League barani Afrika ni michuano mikubwa kabisa ngazi ya vilabu. Tunasema kwamba mbinu za kocha ni nyenzo kubwa sana timu iweze kusonga mbele. Of course Yanga ameanza vizuri, amepunguza pressure. Unajua mechi ya kwanza always soga tunaamini either ni nyumbani ama ni away, ni mechi muhimu sana. Na tusema Yanga baada ya kushinda mechi yake ya kwanza hapa nyumbani, of course japokuwa imefanyika Zanzibar, tunasema kuna pressure fulani amepunguza kwa asilimia kubwa sana, kuanzia kwa wachezaji, viongozi mpaka kwa mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans. So Yanga amesafiri kwenda Algeria. Nafikiri kama nilivyosema, always respect ni kubwa sana, tulikuwa waheshimu sana wapinzani wake aliokwenda kucheza nao. Tunafahamu kabisa wapinzani wao, mechi ya kwanza ilifunga goli 4 kwa 1 dhidi ya mabingwa wa kihistoria michuano hii National Ahly. So Yanga asiende kichwa kichwa akizani kwamba na wali ndebwedo, kwa sababu hata ukiangalia kwenye zile ranking za kundi lao, ukimwachia mbali National Ahly, giant mwingine ambaye anafuatia alikuwa ni Yanga. So Yanga amekwenda Algeria, nafikiri aende na heshima kubwa kwa heshima wapinzani na akihitaji at least kupata at least sare. Of course aende kwa lengo la kuchukua pointi. Kuchukua hata pointi moja away, mzee wangu, sio mbaya. Unajua michezo mitatu nyumbani, mitatu away. So ukija mitatu nyumbani ukishinda mitatu, kuchukua pointi yako moja away, pointi 10. Tayari umeingia hatua ya nini? Ya robo finali. So Yanga aende na heshima kubwa dhidi ya wapinzani wake, asiwaandalie tu kwamba hawa bwana ni walala hoi. Akisema walala hoi, ndugu yangu, unaweza kujikuta kwamba maiti imekufa na mwoshaji. Si unajua eh? Maiti imekufa na mwoshaji. So nafikiri Yanga waende na heshima kubwa mbele ya bwana wao kutoka Algeria, wanaweza wakapata ushindi, hata wakapata na sare na maisha yakasonga. So kwa sababu kwa hivi karibuni Yanga imekuwa ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo bado tuna imani kwanza kwa Algeria wakapata hata pointi moja kuwasaidia na kwa pointi 4 wakawa katika nafasi nzuri ya kuweza kutenga hatua ya quarter final.
Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, amekuwa ni mchezaji ambaye ameshika vichwa vya habari, amekuwa akitolewa maoni sana na mashabiki na wachambuzi na watu mbalimbali kwenye vijiwe nongwa, wakiamini kwamba Prince Mpumelelo Dube hafiti vizuri kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anakosa nafasi mbalimbali alizokuwa anapewa.
Naam. Naam.
Hata katika mechi waliocheza na FC Rabat kuna baadhi ya nafasi za wazi zingine alikosa, lakini ndio mwanaume pekee katika wanaume 22 ambaye aliamua ile mechi na Yanga wakaondoka na ushindi wa goli moja tu, assist kutoka kwa Mudathir Yahya.
Naam. Naam. Right. Naam.
Prince Dube akawapeleka Yanga kifua mbele kwa kuondoka na ushindi. Yanga wanaenda kucheza na JS Kabylie.
Kabylie, yes.
Kocha aendelee kumwamini Prince Mpumelelo Dube au arudi kwa kumchukua Andy Bobwa Boyeli Tembo?
Ni kweli of course Prince amekuwa ana season nzuri sana. Amekuwa akikosa magoli mengi sana. Nilikumbusha enzi za Emmanuel Adebayor wakati yuko Arsenal, akitaka kufunga goli moja basi apate nafasi saba, lakini bado Adebayor alikuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Arsenal. Arsenal ile ya mwishoni mwishoni sana ya mzee Wenger. So nafikiri kocha lazima aendelee kumwamini mchezaji Dube, sababu Dube of course ana muda kidogo Yanga, na tunafahamu kwamba saizi kuna mchezaji wao mmoja muhimu sana ambaye dogo alichukua juzi goli bora la msimu uliopita. Mzize hayupo bado, yuko injury, na ni mtu ambaye of course anajua Yanga tayari ana msimu zaidi ya mmoja Dar es Salaam Young Africans kulinganisha Double L ambaye kwanza na amekuja na msimu wake wa kwanza japo kapewa jezi nzito sana namba 9, lakini bado nafikiri Mzee anatakiwa aendelee kumwamini Prince kwa sababu Prince tayari amekaa Yanga, anajua mikimbio ya Yanga, anajua kina Pacome anakimbia vipi, anajua kina Max anakimbia vipi, kulinganisha na Boyeli ambaye of course ndio kwanza amekuja kwenye msimu huu ambao ndio kwanza hata nusu ya msimu hatujafika. So mchezaji kosa kosa nafasi za kuscore ni jambo la kawaida, lakini itakuwa amescore nafasi moja kwa point muhimu kama ilivyokuwa kule uwanja wa Amani, wa mashabiki wengi wanakuwa wanasahau na kuweza kuimba jina lako kila kuja. So nafikiri kocha ana namna aendelee kumwamini Prince kwa sababu tayari mchezaji ambaye yupo kwenye klabu muda mrefu kulinganisha na Boyeli, lakini anapoona kwamba sasa kazi yake factory zake haiwezi kuwork, anaweza kufanya saba akamuingiza mchezaji mgeni na kuweza kutafuta kitu kuliko ni kuanza na wachezaji wageni ambao kimsingi bado hawajui timu nje ndani na kuweza kupata matokeo ambayo yanakuwa si mazuri zaidi na kujua katika hali ambayo inakuwa sio hali nzuri ya kuweza kwenda katika hatua inayofuata ya quarter final.
Mara baada ya draw ya makundi kuchezeshwa, kundi B ambalo lilikuwa lina Yanga, Al Ahly kutoka Egypt, FC Rabat na JS Kabylie, ambapo tunaona kuna Waarabu watatu na Makonde, mimi natumia hilo neno na Makonde mmoja.
Rabat, yes, Kabylie, yes.
Ehe, Yanga ataweza kweli kutoka kimasomaso? Kwa sababu tulimsikia mpaka msemaji wao Ally Kamwe akawa anasema hata mkimuongeza Man City na Barcelona wajichague mmoja na Yanga ndio ambao watavuka, lakini ile tunajua ni propaganda na mambo, lakini kimichezo na ukiangalia kwa uwezo wa hizi timu, Yanga anatakiwa kufanya nini?
Kamwe.
Je, na unajua watu hao Waarabu walivyo na figisu, Yanga afanye nini?
Of course kama tulivyoongea hapo awali, of course inasemekana ili kundi baba ilikuwa ni moja ya makundi magumu, ukizingatia kuna Waarabu wote watatu kumwachilia mbali mwenzetu Yanga, lakini mwisho wa siku tule kwenye uhalisia sasa, kwenye namba zinavyosema, namba zinasema kwamba baada ya National Al Ahly aliyefuatia hapo ni nani? Ni Yanga kwenye ubora, kwenye zile ranki za CAF, kwamba baada ya Dar es Salaam Africans, baada ya National Al Ahly anafuatia Dar es Salaam Africans kwa ubora. Of course Yanga amekuwa pia na msimu mzuri hivi karibuni, japo last time alishindwa qualify kwenda hatua ya quarter final, akaishia hatua makundi, lakini hiyo ni jambo la kawaida kwenye timu kubwa inapokuwa inaendelea kujitafuta kupata ufalme wake barani Afrika au sehemu yoyote ile ambako timu husika inapokuwa ina. So Yanga fanya nini? Kama tumeongea awali, unapokwenda away, especially kwa Waarabu, hatua ya kwanza hakikisha kwamba at least tunapata point moja ni jambo muhimu sana, kwa sababu unajua kabisa figisu nyingi sana, mara unaweza kukuta kwamba umeme umekatika, mara vyoo vila maji, unajua yani yote hiyo kuhakikisha tu kwamba vikuta kwenye nini, kwenye mfumo ili uweze kupoteza mechi. So Yanga tunasema kwamba tunaamini point zetu tulizochukua hapa nyumbani baadhi zimemtengenezea mazingira mazuri sana. Kwanza hana pressure. Ana nini? Hana pressure kwa sababu mpinzani wake tunafahamu kwamba mechi ya kwanza alipoteza goli 4-1. Kwa atakuwa na pressure kubwa ili at least kuweka mazingira mazuri, anza kafunguka mapema sana kuhakikisha kwamba anatafuta nini? Anatafuta point. Na swala la mpira unaweza kufunguka, wenzao kutumia point nafasi moja wakakaa nyuma. Lakini dakika 90 zimeisha, Yanga ameshinda 1 bila point 6, huyo anakaa pale mlimani. So nafikiri heshima kwa kuheshimu wapinzani, especially huyu bwana mzee ambaye tunamuona na timu kama ya kawaida, lakini mwisho wa siku mzee wangu, hii ni michuano klabu bingwa, mabingwa barani Afrika.
Hii ni michuano ya
So nafikiri Yanga jitazameni sana kwa namna ya kuwa na respect kila timu na kila timu anayocheza nayo, especially kwa wao ambao wanachukua kama underdog.
Yanga ajitathmini dhidi ya